Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni neema kubwa sana ambayo tumeipata sisi watu wa Ndau, neema ya kukusanyikana mahali kama hapa. Lengo na madhumuni ni kuitukuza Qur'an na mambo mengine ambayo yapatikana katika dini yetu ya Uislamu. Kabla tujaenda mbele, nitapendelea inshallah moja katika mashehe zetu tuwakumbuke wazee wetu waliotangulia mbele za haki, kwa sababu wazee juhudi yao ni sababu ya sisi kukusanyikana mahali kama hapa. Lao si bidii zao na kujitolea kwao kusomesha Qur'ani na masomo mengine ya dini, leo tungekuwa wajinga, lakini kwa juhudi yao na bidii zao ndio leo imetusababisha sisi tukawa watu ambao tuifahamu dini yetu na tuelewa mambo yetu ya dini. Taomba inshallah mmoja katika mashekhe watuombee dua inshallah. Ustadh wa Kongo, waombe wazee wetu dua inshallah.
اللهم صل على محمد وعلى آله. اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمهم والجنة. اللهم اغفر وبارك ولا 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 عن جميعنا وتغنى وقمر وحلهم وقامنا وإياهم بالله الرحمن
وأوسع رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم ارفع بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة. ما أنت له أهل ولا تفرح بنا يا مولانا، ما نحن له أهل، إنك عليم جواد كريم رؤوف رحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Asante. Kuwaombea wazee wetu dua, Mwenyezi Mungu awarhamu wote waliokwenda mbele za haki inshallah. Jambo la pili, tutasomewa Qur'an Karim na kijana wetu Shebwana mzee aje tusomee matayasara min al-Qur'an kwa sauti mzuri, sauti ambayo itatuvutia sote inshallah. Okay, hapo mbele.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Mashallah, tabarakallah.
Tabarakallah. Sauti nzuri ya Qur'an Mwenyezi Mungu amwafikie aweze kufika mbali zaidi inshallah. Niomba kuendelea wale watoto wa kike walioko nyuma, tuwadhibiti, tuweke hapo ili waweze kukaa, ndipo kusimama kule nyuma watatusumbua kwa kelele. Kuanzia barnamiji tarjuma Qur'an na wazee wetu watatu, mzee wetu Omar Sheikh Ahmad Muhammad maarufu Matatile, na mfuataji ni Sheikh Uthman Maalim Barani. Kwanza tukaambiwa na Sheikh Omar Sheikh aje atusomee matayasara min Al-Quran Al-Karim.
Saidieni bwana kwenye hii mic. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم.
Sheikh Ahmad Muhammad Lali, Sheikh Ahmad Muhammad Lali tukukaribisha. Cha pili chiko wapi? Abatida. Cha pili chiko wapi?
Bismillah. Sura yote.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Mashallah, Qur'an nzuri, sauti ya kizamani, sauti ya kizamani. Mwenyezi Mungu amjaze kheri mzee wetu, ampe afya inshallah. Sheikh Uthman Maalim Waradi, twakuomba ufike hapa mbele utupe sauti ya kishehe inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Mashallah, shukrani mzee wetu uliokuja hapa mbele ukasoma Qur'an. Mwenyezi Mungu ajaze kheri. Nao ndio wazee waliokuwa na challenge kubwa sana katika msabaka wao. Hao ndio katika wazee walioingia kwenye msabaka wakashindana pakubwa sana inshallah. Sasa tutapata kalima tarhib kutoka kwa mudiri wetu Ustadh Ali Amin, aje atupatie kalima ya tarhib. Baada ya hapo tutaendelea na barnamij inshallah. Ustadh Ali, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah alladhi hadana lil iman wal islam wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tukawa ni wenye kufika mahala kama hapa kwa lengo tukufu, lengo lema. Hakuna jambo kubwa katika ulimwengu kuliko jambo kama hili la Qur'an. Qur'an ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alioteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukawa ni wenye kupaona sisi, tukawa ni wenye kuendesha katika usomaji wa Qur'an. Alhamdulillah, tunawashukuru ndugu zetu walioleta fikra kama hii njema, na alhamdulillah imefaulu. Jambo lote ambalo kwamba ni lema kawaida huwa linafaulu. Ndugu zetu hawa wameleta fikra kama hii kwa muda mfupi sana, na sisi tukawa ni wenye kuipokea fikra kama hii na tukajaribu kuwatangazia kwa muda mfupi sana, na alhamdulillah ukapatikana ule musharaka wa kushirikiana katika jambo kama hili. Alhamdulillah, jana tumeanza kusikiliza wanaume pamoja na wanawake na tumemaliza. Leo ni siku ya kutoa nataiji, siku ya kutoa result za wale ambao kwamba waliofaulu katika jambo kama hili. Ndugu zangu, jambo kama hili la Qur'an, alhamdulillah, watoto wetu wameweza kulifikiria na ni jambo ambalo kwamba kubwa sana. Juzi hapa wakati wa mfungo saba kuna wenzetu walifikiria kwa watoto wadogo katika tahfidhi al-Qur'an, alhamdulillah, na hao wenzetu nao wamekuwa ni wenye kulifikiria jambo kama hili, na haya ndio mambo ya kufikiriwa na ni mambo ya kufanya. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala likaweza kufanyika jambo kama hili. Sisi hatuna ya zaidi ya kuwazungumza isipokuwa ni mazungumzo ni kupata kutoka kwao, lakini sisi tunawashukuru sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape moyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape mazingatio kama hapo kama mazingatio kwa matukufu inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaletee kila la kheri na kila la shari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepishie inshallah. La zaidi kwamba ni sisi wazee katika mfumo wa Qur'ani, jana nilizungumza kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake. Tujaribuni Qur'ani tunaitupa sisi, lakini tujaribuni tuitieni kifuani Qur'ani, na miongoni mwa kuitia Qur'ani ni hizi hizbu za misikitini kusoma. Tujaribuni kila wakati na kila taimu, wakati wa dhuhuri, wakati wa alasiri, tujaribuni kuhuisha vikao vya kusoma Qur'ani, na ndiyo tutakuwa ni wenye kufanikiwa zaidi. Lau si Qur'ani, basi hatuna jambo lolote sisi hapo kwamba litakuwa lenye kufanikisha kabisa, ikiwa si Qur'ani. Kwa hivyo tumezungumza na upande wa wanaume, ilikuwa ni watu kidogo wale ambao kwamba walikuwa wameshiriki katika ule musabaka, tukazungumza kwamba tujaribuni kuweka hizbu, na sisi walimu tuko na Ustadh Mustafa, lakini nazungumza na walimu wote ambao wako hapa. Tutapanga mipangilio ya kufanya katika Qur'ani, katika hizi tajwidi hizi iqlabi, ikhfai, namna ya kuvutwa hapa kuna vuto namna gani. Naamini kama nilivyozungumza, tukishikilia ni mwezi mmoja tu tutakuwa ni wenye kufanikisha. Tutajaribu kupanga baina sisi na walimu wenzangu, tujaribu kuwafanya masala kama haya upande wa wanaume na wanawake.
Kwa hivyo tujaribuni katika masala kama haya, tutakuwa ni wenye kwenda mbele. Na kama nilivyozungumza pia jana, sote tunaona pale Lamu misikiti yote kila wakati wa swala kuna hizbu, wakati wa asubuhi, wakati wa dhuhuri, wakati wa alasiri, wakati wa magharibi, wakati wa isha. Tujaribuni na sisi, ikiwa si vipindi vyote ambao kwamba vitano, lakini hata kama vipindi vichache tujaribuni kuweka hizi hizbu. Na misikiti tuko nao tena, si lazima kwamba ni mahala pamoja. Hapa msikiti ambao kwamba usalisho Ustadh Mustafa, tujaribuni kuweka watu wanne, watano, sita, wataendelea. Ni msikiti wa Holi kule namna kadhalika, msikiti wa Bwana Musa. Ustadhi, jaribu kufanya mambo kama hayo, jaribu kupata wazee, tuendelee namna hiyo. Hata hao watoto ambao wanasoma tuone na madrasa pia washirikishwe katika jambo kama hili, itakuwa ni wenye kuendelea zaidi. Na wanawake kama tulivyozungumza jana, ni kwamba katika kila mtaa hawakosekani watu wanawake wanne, watano, sita, wajaribu hata kama ni kipindi kimoja tu, wakati wamedirikana kwamba sisi tupangeni mahala fulani, sisi tutakwenda kusoma namna hiyo kwa mitaa mitaa, tutakuwa ni wenye kuendelea zaidi na zaidi na zaidi inshallah taala. Hakuna jambo la hao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe taufiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hapo kwamba tunazungumza na Mungu na roho zetu inshallah taala. Kwa machache, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ustadh, kwa kalima yako na maneno yako mazuri inshallah. Sasa tutamkaribisha ustadhi wetu Ustadhi Imam Said Ali aje tupatie kalima inayozungumza ahmiyatu tilawati alquran, umuhimu wa kusoma Quran. Ustadhi Imam, kabla ya kumkaribisha yeye, hii nafasi ilikuwa ni ya ustadhi wetu Sheikh Muhammad Fumo, walikuwa azungumze mada kama hili, lakini kwa mambo ya ulimwengu kidogo imeshikika, maradhi, mgonjwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ampe shifa. Na kabla Ustadhi Imam kuomba, tutamuomba yeye mwenyewe amwombe ustadhi wake Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu apate shifa. Baada ya hapo aendelee na kalima kama kawaida inshallah. Ustadhi Imam, karibu.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ishfi mardana wa amrad almuslimin. Allahumma anta rabb, Allahumma anta rabbun nas mudhhibul bas washfi anta shafi la yashfa'u illa shifauk wa la yughadiru sakaman wala alaman wala amran birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان وأنزل عليه القرآن ليكون له التبيان، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خير معلم للقرآن، وعلى آله وأصحابه الذين تخلقوا وتمسكوا بالقرآن ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ويقول عز شأنه: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. ويقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي yawm al-qiyama shafi'an li ashabi. Na kabla sijaendelea, ningependa kuwajulisha dhaifu sharaf li hadhihi alhafla almubaraka, mgeni rasmi wa heshima ni Sheikh Fuadi Madi, Allah yahfadhu. Uhakika wa mambo ni kwamba hii ni juhudi ambayo yafaa kushukuriwa. Juhud mubarak alladhi qama bihi al-ikhwa al-a'izza, jazahumullahu kulla khair. Ndugu zetu hawa ambao wameiunda fikra hii ni juhudi ambayo kwamba twafaa kuishukuru sana, na tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yurbita fi qulubi, nyoyo zao Mwenyezi Mungu azishikanishe vizuri, waungane, watufanyie na wafanye mengi ya kheri na ya kuleta baraka na neema katika mji wetu huu wa Ndau. Alikhwa alladhina qamu bihadhihi almuhimma haqiqatan khatatu khita mumtaza, wamepanga mfumo ambao ni mzuri sana, mfumo ambao una dalili tatu ndani yake: hubbullah wa hubbu kitabillah wa hubbu watanihim wa jaziratihim. Kwanza kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kupenda kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kupenda mji wao, mji ambao kwamba wulidu fiha wa tara'ra'u fiha wa ta'allamu fiha, mji ambao kwamba walizaliwa na wakasoma ndani ya mji kama huu na wakakua katika mji kama huu. Sasa athimar allati janauha min khilala hadhihi arrihla, ile matunda walioyavuna wakaona hakuna mahala ya kuregeshwa isipokuwa ni kuyaleta hapa. Alikhwa al-a'izza, nashkurukum jiddan wa nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yusaddida khutakum wa yaj'al at-tawfiq halifakum wa yahfazakum fi kulli zamanin wa makan. Wakati ni mdogo sana, na taban umuhimu wa Qur'ani sote ni suala tulijua, lakini nitasimama na aya hii moja Mwenyezi Mungu aliposema, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wasawfa tusalun. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, amwambia hakika hii Qur'ani ni ukumbusho kwako wewe na vile vile kaumu wako, yani umma wako, wasawfa tusalun. Sisi namna tunavyotembea na kwenda na kurudi, kuna masala tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na moja katika masala tutakayokuulizwa, sawfa nusalu anil Qur'an talawnahu amilna bihi da'awna an-nasa ilayhi. Tumeisoma Qur'ani? Je, tumeifahamu Qur'ani? Kisha tumeifanyia kazi kwa yale tuliyosoma? Kisha tumewalingania wenzetu kupitia Qur'ani ili uongoze pia? Hadhihi al-as'ila sawfa nus'alu anha yawm al-qiyama wa likullin yajibu lahu an yasta'idda lilijaba, na kila mmoja lazima aweke jibu tayari kulingana na Qur'ani. Aya hii peke yake yatutosha kwamba sisi twalazimika tuisome Qur'ani ana al-layl wa atrafa an-nahar, Mchana na nini na usiku. Lakini minal musif, katika mambo ya kusikitisha sana, majumba yetu yamejaa mambo ambayo kwamba la asasa lahu wala tarafa lahu, hayana ishina, hayana ita. Tumejaza mambo ambayo kwamba yanatoa baraka katika majumba yetu, katika familia zetu, katika maisha yetu. Qur'ani hii lao tutashikamana nayo na tuipe kipaumbele katika maisha yetu kwa kuisoma, kwa kuitumia, kwa kuwalingania wenzetu, wallahi tutaona mabadiliko makubwa sana. Na hii juhudi al-ikhwa ambao kwamba wameanzisha ikipitia kwa ndugu yetu Ali Bwana na wenzake, na wao wakaendelea mbele, insha Allah taala tuomba kwamba iwe ni juhudi itaendelea ila masha Allah, mpaka pale mwenyewe Mwenyezi Mungu atakapopenda. Na sisi ni lazima tusimame nyuma yao ili kuwapa nguvu katika hili. Na kuwapa nguvu ni vipi? Ni kwamba tuendelee zaidi na kusoma Qur'ani katika majumba yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kubaini moja ya fadhila za Qur'ani atuamrisha sema, iqra'ul Qur'an, someni Qur'ani, iqra'ul Qur'an, someni Qur'ani. Sababu ni nini ya Rasulullah? Fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabi. Qur'ani kesho siku ya kiyama itakwenda kuwashufaia wale wenye kuisoma. Sasa khalina nasal anfusana, hebu tujiulize sisi wenyewe, tuisoma Qur'ani hatuisomi? Tumeketi Qur'ani yetu tuangojea katika musimu fulani, Ramadhani mpaka Ramadhani, taona kila mmoja shishie swahafa hataki kuwa. Taban ni kweli Ramadhani ni shahru al-Qur'an na ni mwezi ambao kwamba yudhaafu fihi al-ujur wa thawab, lakini ni mpaka tutoke huku nyuma mwaka mzima wao soma Qur'ani mwezi mmoja peke yake tu. Siku leo hivi mwezi ukiandama, mtu safu huweka kwenye kimanda, basi huugusi tena mpaka Ramadhani. Hadha ma huwa zain. Wala yutlabu lilmuslim an yamshi ala hadha alminwal. Muislamu hafai kwenda hivyo. Muislamu lazima aishi na Qur'ani ana al-layl wa atrafa an-nahar. Nikimalizia, kulikuwa kuna mume na mke wake, mume na mke wake, na wote walikuwa wameshikamana na usomaji wa Qur'ani, waisoma na kuielewa na kuifahamu. Sasa siku moja wameketi, kila mmoja anasoma, yani yule asoma ikara lake na yule mwingine asome ikara lake. Wakasoma wakasoma, kwa bahati nzuri wakaja wakasoma katika sura ile inayokuwa ndani yake kuna aya inayosema yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughnihi. Sasa mume ndiye alikuwa husoma katika aya hizi, akasoma, mke wake amefuatilia, yamsikiliza, mara akasikia kimwa, mbona haendelee kusoma? Akivua macho, baba shati limeshika, hulia matori yamemalizika, shati limembana kweli kweli. Mume wangu mama wala kunani, mbona soma Qur'ani kisha amekuwa asema hii aya wewe waiona, anasema yauma yafiru almar'u, si kwamba mtu atamkimbia ndugu yake, mamake na babake, si tu wasahibati, na mke wake pia, imeenda kumbeka kisha tukimbiana kesho kutwa. Yo mama, mambo haya atakuwa tabu kwangu. Mke wake akamwambia, ya zauji, e mume wangu, ala tatlu alquran, wewe Qur'ani uisomi? Akamwambia nini? Akasema hunaka aya fi alquran inasema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na familia zao na wake zao wakawaandama katika imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi hata huko akhera alhaqna bihim, tutawadirikanisha, yani tutawaweka pamoja.
Kwa hivyo soma Qur'ani ikiwa ni mume na mke wako pia musome pamoja, na kesho insha Allah taala itakuwa ni sababu kubwa ya Mwenyezi Mungu kutuweka pamoja. Haya na wengine ambao kwamba tulikuwa tuyazungumze, lakini lidhiqi alwaqt, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yuthabbitana ala alislam wal iman. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Ustadh Imam kwa kalima yako nzuri inshallah. Hapa tutambua hudhuri ya DO wetu Sheikh Jamaluddin, karibu sana. Mwalimu wetu Mr. Harun tunaye hapa mashallah, karibu, na tutarajia inshallah kupata mazuri kwako inshallah. Na mwingine kumsahau chifu wetu, naona amejiweka chini na pale si mahali pake, ilikuwaje akae hapa juu? Kwa sababu Mtume asema anzilu nasa manazilahum. Takuwa ni sharafu ukija hapa juu sachifu wetu inshallah. Tutaendelea kusikia kalima dhaifu hafla, mgeni wetu wa heshima Sheikh Fuad Mahdi atupatie kalima yake kama mgeni wa heshima na mazuri ambayo ameandaa inshallah katika hafla yetu kama hii. Hatuwasahau na ndugu zetu waliohudhuria mahali kama hapo, karibuni sana inshallah. Sheikh Fuad, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Qala Allah ta'ala wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Watukufu Waislamu, mpenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika ni furaha isiyokuwa na kifani kwa kuweza kulifanikisha hili jambo ambalo kama alivyozungumza mudiru na Sheikh Ali Amin huwa lilikuwa tumelipanga kwa muda mfupi sana. Na kwa nini tulifikiria jambo kama hili? Pengine mtu aweza kufikiria hili jambo hao watu walikuwa nalo kitambo, ama kiuhakika watukufu wa Islamu, mimi kama tunavyojua ni mwalimu nafundisha Nairobi, mudiru madrasa At-Taqwa Islamia sehemu za Embakasi kule, na niko na ada kila Disemba huwa tunakuja pande hii. Sababu moja, kama Sheikh Langu jana akizungumza, moja katika alama ya imani hubul alwatan. Kwa hivyo tuna ada sisi kila kwa muda wa mwisho wa mwaka wa Disemba huwa tunakuja pande hii, lakini mimi pia vile vile Ramadhani huwa nakuja kutoa Idi. Sasa tulipokuwa nimefika Mombasa, tunazungumza na ndugu yangu Ustadh Badi, anaambia Ustadh, wewe enda Ndao, na vile vile mimi huwa na ada kila baada ya Ramadhani huenda Ndao, lakini mwaka huu sikuenda Ndao, lakini nimepanga Disemba naenda Ndao. Mara Azizi pia nipigia simu naye aenda Ndao. Sasa katika kuzungumza bado nikamwambia ustadhi, hivi twende tu Ndao tu, si kama tua nzima, kwenda tutembee wiki moja na kutoka, tusifikirie jambo lolote la kufanya katika mji wetu. Sasa hapo ndio fikra ilianza. Akanambia haya, tufanye nini? Akanambia ya kuwa ndugu yetu Ali Bwana amefanya hii musabaka wa mfungo saba ya wanafunzi, na wallahi kusema kweli, Ustadh Alamin ni shahidi, kabla ya Ali Bwana kuipanga hii musabaka wa madaris. Tulipokuja wakati wa hafla ya bayani, ndio kuonyesha ya kuwa tupenda mji wetu sisi. Tulimwendea shahidi ni sehemu ile ya Ustadh Alamin, tukamwambia ustadhi, kwa nini tusijaribuni hizi madaris ambapo kwamba ziko hapa kwetu Ndau, kwa sababu ni miaka mingi. Tutakumbuka msabaka wa mwisho wa mfungo saba ilikuwa ni sisi, wa mwisho kabisa Lamu ilikuwa ni sisi, tena juzu mbili peke yake. Since that day hatujawahi kupata wanafunzi kuhudhuria katika musabaka wa Lamu. Sasa ni jambo ambalo kwa kusema kweli lilikuwa linatukera, tutafanyaje? Na tukaa na Ustadh Alamin akatuambia ni fikra nzuri, lakini kwa sababu ni jambo zuri, hafla tunapata habari kwa mtandao, ndugu yetu Aliwana ametangaza kuwa anataka kushirikisha madarasa tatu zilizoko Ndau. Tukasema alhamdulillah, Allah awafikie na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka taufiki na likaweza kufanyika na likatia furaha katika mji wetu wa Ndau. Na watu wengi katika mitandao waliliona lile wakafurahika sana. Sasa katika kuzungumza tukasema ya kuwa je, sisi tuko na wazee wetu ambao walisoma Qur'ani wakati wa nyuma kupitia huku kwetu kwa almarhum Maalim Abud Maalim Badi, tukija katikati hapa tukapata Maalim Bashebwana, tukija kule pande ya juu tukapata Al-Maalim na Maalim Sheikh pamoja na Mashekhani. Ni wazee ambao kwamba walifanya kazi na Ndau ilisifika miaka hiyo kwa upande wa Qur'an. Sasa hiyo fikra ikaja kwa haraka sana, tukasema basi madamu twenda Ndau, sisi tufanye musabaka wa watu wazima kuanzia miaka 50 kupanda juu. Siwezi kuzungumza kila kitu, ni kuwa tumekuja tukampigia Ustadh Alamin, nikampigia Ustadh Sheikh, nikampigia Ustadh Imam, nikampigia Ustadh Mustafa, nikampigia Bwana Kopo, lakini yeye hakupatikana. Kwa hivyo alhasil tumefikia hapa, na kwa upande wangu mimi ni kutoa shukrani kwa muda mfupi sana tukaweza kushirikiana na wazazi wetu na mama zetu na madada zetu tukaweza kulifanikisha hili, na hili ndio tumeanza, hili tumeanza. Sisi hatuna wafadhili, hatuna wafadhili wala sisi wenyewe hali mnazielewa. Sisi ni walimu wa madarasa. Mwalimu wa madarasa aliyekwenda mshahara wake na mimi nilikuwa na hatuna tofauti, lakini kwa sababu ni jambo ambalo tulikuwa na nia nalo kupitia kwetu sisi wenyewe na marafiki zetu, tukaweza kupata kitu kichache, kichache mno, kichache mno. Kwa hivyo tuwaambia wale ambao kwamba wameshiriki wote watakuwa na zawadi, lakini mwelewa ya kuwa ni kichache mno. Insha Allah taala ndio tumeanza, na mwakani Mungu akitujalia hai na uzima yatakuwa ni makubwa zaidi na zaidi na zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa afwa minkum.
Hakika.
Mashallah, Ustadh Fuad, mgeni wetu wa heshima, shukran kwa kalima yako mzuri na maneno mazuri inshallah. Sasa hapa ndo tumefika lengo la hafla yetu, hapa ndo tumefika lengo la hafla yetu. Tuweni makini sana, kipaza sauti kitakuwa kwa shekhe wetu Ahmad Lali Shemadi, ndiye atakayetangaza result na matokeo kwa wazee wetu walioshiriki katika hafla yetu kama hii inshallah. Ustadh Ahmad Lali, karibu sana, na kila mmoja ana hamu na kila mmoja moyo mdunda, usifanye wasiwasi inshallah.
Tenda kunena Abdu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ni furaha kwa kujumuika na wazee wetu katika hafla hii ya kutukuza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kama alivyoeleza mgeni wetu, malengo ya musabaka kama huu utakuwa ni wenye kuendelea inshallah kuhuisha Qur'ani kwa mujibu ya mauidha ambayo tumepata kwa ustadhi wetu Ustadhi Imam. Kwa kuwa ni wakati wa kutoa zawadi, mimi nina zawadi mbili muhimu sana kwa wale ambao wataweza kunijibu masala haya kwa haraka. Yule ambaye ataweza kujibu kwa haraka basi ana zawadi kutoka kwangu. Baada ya hafla hii aje nishike koo inshallah. Swali la kwanza katika hisabu ambayo tunahesabu 1 mpaka 100, kuna hesabu 9, 19, 29, 39 mpaka mwisho hesabu ya 100. Swali ni kuwa kuna 9 ngapi katika hii iliyoitaja mpaka kufika 100? Kuna 9 ngapi au 9 mara ngapi? 9, 19, 29 mpaka ufike 100. Nyosha mkono uweze kujibu. Naam. Ziko 9 9. Ndugu yangu ameanguka. Mwingine. Hiyo nimeliacha. Naam. Ndugu yetu amesema 10 hapa. Nauliza amepatia ama amekosa? Tumweke mwanzo, hatumjibu. Tunataka jawabu lingine. Naam. Kuna 9 8. Ndugu yetu amekosa. Naam. Kuna 9 20. Na huyu ndio ndugu yetu ameweza kupata. Tuna 9 20. 9 20 tushirikiane pamoja. 9, 19, 29, 39, 59, 49, 59, 69, 79, 89. Si kumi hizo? Sasa hizi kumi kumi, ile 10 na 10, ile 19, kuna 10, kuna 20, pia pale kuna 9 imejificha. Tuko pamoja? Sasa kwa jumla utazipata ni ngapi? Ni 9 20. Kwa hiyo vijana wetu wameweza kupata swala hili, utaniona baadaye. Swali la pili la mwisho tuweze kutoa zawadi ni musabaka wa Qur'an. Nataka kina mama anisomee au aniambie aya za kwanza 5 za kwanza aliyoteremshiwa Mtume, aya za kwanza 5, kisha na aya hizo yapatikana sura gani? Kina mama, swala lenu, mkishindwa tutawapa kina baba. Mmoja inue mkono atujibu. Aya za kwanza aliyoteremshiwa Mtume, aya Iqra, hebu nisomee hizo aya. Aya, usikae dadangu. Aya za kwanza, aya, soma bismillah.
Iqra, soma.
Aya, bismillah, bismillah.
Nani atasoma? Haya, soma. Bismillah. Umekubali some hapa?
Amesema ikiwa atakubaliwa kusomewa atashirikiana zawadi na yeye.
Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam, ikra wa rabbukal akram.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Hiyo ni sura inaitwa Suratul Alaq. Wengi wamezoea kuita Suratul Ikra. Ikra ni aya ya kwanza mpaka mwisho maalam ya'lam. Kwa hivyo watashirikiana katika zawadi inshallah. Haya, tuje katika matokeo ya musabaka. Wazee wetu wanakuwa na hamu kama ile siku sisi tulipokuwa madrasa, tuna hamu nani alichukua namba 1, 2, 3. Tulikuwa na musabaka ya wazee wakubwa ambao umri wao ulikuwa ushapita miaka 60 na zaidi, na kuna wazee pia ni kina baba wenye umri wa miaka 50 kwenda 60. Tuligawanya makundi mawili, na tutaanza na kundi la wazee wetu, na ukitaja jina utakuja mbele uweze kupokea zawadi. Sheikh Muhammad Badi sijui watapokea hapa ama ni atafuata zawadi baada ya hafla, watapokea.
Watapokea hapa.
Katika upande wa wazee wakubwa walikuwa ni wazee 6 waliweza kushindana. Mzee wetu Bwana Idha Ali Idha, Faruq Muhammad Uthman na Muhammad Hamza Abdullah, Uthman Maalim Warali na Ahmad Muhammad Lali na vile vile Umar Sheikh Haji. Hao ni wazee 6 ambao eji zao zinakaribiana. Na mzee wa kwanza ambaye aliweza kushinda kwa maksi 282 katika 300, kwa sababu majaji walikuwa watatu na majaji wote wanachukua hesabu zao, tukaziunganisha katika 300. Umar Sheikh Haji aliweza kuchukua namba ya kwanza kwa maksi 282, asilimia 94. Takbir! Karibu mzee wetu upokee zawadi. Tunaomba ustadh tuwakaribishe wenye kupokea Mr. Harun aje amkabidhi mzee wetu Umar Sheikh Haji zawadi.
Masalla ala alhabibi Muhammad.
Tayeb, uweze kumkabidhi Sheikh Aziz zawadi mzee wetu.
Zawadi ni bandali moja ya ngano.
Baadaye hawa ambao wanashinda namba kwanza, namba mbili, namba tatu wana bandali ya ngano na bandali ya sima, na kuna zawadi ambayo imetayarishwa katika mifuko hapa, na pia mwisho tutampatia Mr. Harun ana zawadi yake ya rasmi kwa walioshiriki. Mashaallah. Haya, bado mzee, bado maliza zawadi yako ya mwisho. Barakallahu fik. Mzee wa pili ambaye aliweza kuchukua namba 2 kwa maksi 260 katika 300 akiwa na asilimia 87 ni mzee wetu Ahmad Muhammad Lali. Takbir! Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Mshindi wetu wa tatu waliweza kuwa ni washindi wawili, walisongana hapo katika namba 3. Wa kwanza katika hiyo namba 3 alikuwa ni mzee wetu Uthman Muallim Mwarali akiwa na maksi 258. Takbir. Zawadi yake vile vile ni bandali mbili, posho na ngano, na vile vile mfuko kama kawaida. Mashaallah, barakallahu fikum. Mashaallah. Namba ya tatu ambayo ya pili waliweza kushindana na mzee Uthman Maalim, ndugu yetu Muhammad Hamza Abdullah. Muhammad Hamza Abdullah falyatafadhal, akiwa na maksi 250.
8 vile vile asilimia 86. Asilimia 86.
Zawadi zake ni nini?
Zawadi vile vile ni unga bandali mbili, posho na ngano, na vile vile mfuko wa siri, huo mfuko wanaojua wao wenyewe ndani. Tukija katika mshindi wa tano, kwa sababu mshindi wa nne namba imepotea, walikuwa wawili. Mshindi wa tano alikuwa ni Faruk Muhammad Uthman. Faruk Muhammad Uthman akiwa na maksi 282, 242, na vile vile katika wazee, aje achukue zawadi yake, lakini zawadi hii ni mfuko wa siri hapo katika zawadi ya bandali mbili, ni mfuko rasmi wa zawadi ya siri, nyumbani ndio watajua yeye. Inshallah wakati mwingine usikubali kupokonywa namba. Watano, tunaendelea mshindi wa sita.
Mshindi zawadi mnono ni mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu, mshindi wa tano, sita.
Tayeb. Mshindi wa kwanza na wa pili na watatu, bila shaka mmeona zawadi yao ni nono. Bila shaka resheni ya mwezi wa Rajab haina neno. Mshindi wa mwisho ambaye alifunga ushindi wa wazee ni mzee wetu Bwana Aiwa Ali Iwa akiwa na maksi 157 katika 300, asilimia 52. Falyatafadhali mashkura wa mahjura. Inuka mzee wetu. Mzee ameweza kujitahidi katika Qur'an. Tukija upande wa wazee kina baba ambao umri wao ni mdogo vile vile kuliko hawa ambao tumewataja, nao walikuwa ni sita. Wa kwanza aliyechukua ushindi ni Muhammad Faruk Kame kwa maksi 282 katika 300, asilimia 94. Takbir! Zawadi yao vile vile ni bandali mbili na vile vile mfuko wa siri. Shukran, jazakallahu khair. Naam, tutabadilisha sasa mstari uweze kumfika, tumwombe Sheikh Jamali aweze kuteremka kwa kabidhi zawadi. Sheikh Jamali, bwana ndio. Mshindi wa pili katika wazee vijana ni ndugu yetu Shamun Shimao Majid, alikuwa na maksi 273 kati ya 300 akiwa na asilimia 91, akiwa na asilimia 91 ndugu yetu Shamun, barakallahu. Mshindi wa tatu wa kujitayarisha baada ya Shamun ni ndugu yetu Abu Yusuf Shado. Abu Yusuf Shado aliweza kuchukua ushindi wa tatu kwa maksi 266, 266 katika 300 akiwa na asilimia 89. Zawadi medali mbili, turuma na posho na mfuko wa siri. Mshindi wa nne, Ustadh Imam uweze kuwakabidhi zawadi. Mshindi wa nne, hawa walikuja walikuwa hawakujiandikisha, lakini baada wazee wetu wawili walijiondoa katika mashindano, tukaweza kuwapatia nafasi kama vile, naye ni Mwinyi Adnan akiwa na maksi 248 katika asilimia 83. Zawadi yao ni mfuko wa siri, inshallah atafungua nyumbani. Mshindi wa tano katika wazee vijana ni Muhammad Hafidh Uthman. Muhammad Hafidh Uthman akiwa na maksi 232, asilimia 77. Na mshindi wetu wa mwisho wa sita akifunga ushindi wa wazee vijana kwa mkupi mzee aliweza kupata maksi 209 sawa na asilimia 70. Barakallahu fikum. Mashallah, hii ni kitengo Upande wa kina baba, na sasa tunakwenda kitengo muhimu sana kwa upande wa kina mama. Kitengo muhimu sana, waliweza kumenyana vizuri, walikuwa 10, na vile vile kulipatikana kina mama vijana ambao wenye umri mdogo, na wao kuwapa nafasi. Ni vizuri tungewaomba wavumilie waweze kufika hapa, lakini ikiwa kuna mumewe hapa, twaomba aje mbele kuweza kumsaidia kubeba, kwa sababu zawadi ni nono. Mshindi wa kwanza alikuwa anaitwa Asma Faruk Kame akiwa na maksi 273. Tunaona kijana wake hapa Faruk ameweza kufika hapa mbele kukabidhi zawadi ya mamake. Mashaallah, aliweza kusoma Qur'ani vizuri, ili kuonyesha Qur'ani haikutupwa na mumewe kama mudir. Naona Qur'ani hizbi iko nyumbani. Wa pili alichukua ushindi ni mama yetu Zubeida Umar Mbarak maarufu Zubeida Timamu, maarufu Zubeida Timamu. Twamwomba mtoto wake vile vile Timamu hapa aweze kumkabidhia mamake mdogo zawadi. Alikuwa na maksi 270 sawa na asilimia 90. Aliweza kusoma vizuri alhamdulillah. Watatu ni dada yetu, na hapa namuona kakake kwa mbele kwa mbele hapa, Ruqayya bint Said Ali aliweza kuchukua 256 na mamake Muhammad Hamza hapa aliweza kupeleka mbio na mkewe hapa. Zawadi imefaulu leo hapa, barakallahu fikum, katika neema kama hii ya nyumba kama hii. Na hii ndio usra, tupata mfano mzuri hapo, mke na mume kushiriki mashindano na natija nyumbani, hawana neno. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awahifadhi na macho rasidi. Haya, tunakwenda mshindi wa nne. Mshindi wa nne ni mfuko wetu wa siri Maimuna Ali Liwali. Maimuna Ali Liwali alikuwa namba 4. Tunaomba mwenye Adnani hapa aweze kumpokelea zawadi dada yetu. Mshindi wa tano Maimuna alikuwa na maksi 251 katika 300 sawa na asilimia 84. Mshindi wa tano alikuwa ni dada yetu Mwanakashi Mzee Haji. Mwanakashi Mzee Haji akiwa na maksi 248 sawia na asilimia 83. Mwanakashi Mzee Haji. Mshindi wa sita ni dada yetu Fatima Faruk Kame, maarufu hapa tunamuita Timanuki. Fatima Faruk Kame akiwa na maksi 248 sawa na asilimia 83. Mshindi wetu wa saba unakwenda
Kuna zawadi ya mama imetoka kimakosa.
na
Kama kuna mtu ampata zawadi afungue ndani angalie kama kuna baba ametupa zawadi za kina mama.
katika mfuko wa wanaume kina baba, twaomba ufungue kwa siri, ukiona kuna jina
Kuna nini? Kama kuna vazi regesha. Asome imeandikwa.
tunaomba nyinyi wasimamizi mupitie, ikiwa kuna mfuko kwa jina la mama uweze kurudi tukubadilishie mfuko wako kwa baba. Andika, angalia mfuko umeandikwa mama, ukiona mama ni zawadi nyingine. Mshindi wetu wa saba ni dada yetu Mwanahaja Shemau Majidi. Mwanahaja Shemau Majidi akiwa na maksi 245 sawia na asli 182. Hapo tunamwambia Ustadhi Shehe, huna hizbi nyumbani, kwa hivyo Ustadhi anabidi kidogo amepeleka mbio hapo, inabidi hizbi ipatikane kwa kasi. Mshindi wetu wa nane ni Mwanaisha Umar Majid, hawa ni makazani hapa. Mwanaisha Umar Majid akiwa na maksi 244 sawia na asli 181. Ningemwomba ustadhi wetu aweze kuteremka Sheikh Hamza kwa kabidhi zawadi Waliobakia. Mshindi wetu wa tisa ni dada yetu Ramla Muhammad Bashir akiwa na maksi 243 sawia na asilimia 81. Na mshindi wetu wa 10 alikuwa ni Fatima Baus Muhammad akiwa na maksi 242 sawia na asilimia 81. Hawa karibu ya mwisho waliweza kuchukua asilimia za kufanana, yani Mwanaisha Omar Majidi, Ramla Muhammad Bashir na Fatima Baus Muhammad. Hawa daraja zao zilikuwa ni sawia kupitia kwa majaji watatu. Upande wa kina mama ambao wachanga tulikuwa na watatu, tulikuwa na Ruwaida Muhammad Umar, tulikuwa na Taslima Muhammad Famao, tulikuwa na Halima Mahdi Mali Rufuu. Katika hawa tulitaka mshindi mmoja na wote watahusika katika kupewa zawadi yao maalum, kwa sababu ilikuwa ni kitengo ambacho umri wao haujafika katika umri wa kushindana, lakini kwa vile walikuja ilibidi pia tuwashindanishe. Alikuwa mshindi hapo alikuwa ni Ruwaida Muhammad Umar katika hao watatu akiwa na maksi 260, na huyu ni bibi ya ndugu yetu Shamuni hapa. Naona nafikiri wanajipanga vizuri hapo nyumbani. Mbali na yale tunayajua, kuna na hizbi inafanyika, Qur'an inaendelea. Wa pili alikuwa ni Taslima Muhammad Famao akiwa na maksi 232, Taslima Muhammad Famao. Na watatu, kwa sababu wao walikuwa ni watatu, ni dada yetu Halima Mahdi Arifu. Japokuwa alikuwa na hofu nyingi, lakini mwaka ujao atajiandaa vizuri. Tumefikia mwisho katika matokeo haya ya mtihani, na matokeo yalitolewa kwa namna ifuatayo. Tulikuwa na majaji watatu. Jaji wa kwanza alikuwa ni Ustadh Mustafa, jaji wa pili alikuwa ni Ustadh Aziz Madi, na mimi vile vile nikiwa jaji wa tatu ambaye na kontroli majaji wote pale. Kila jaji aliweka hesabu yake kando, kila mtu siri yake. Katika hesabu ya 100 atafuta hesabu yake, jaji wa pili katika 100 atafuta hesabu yake, na jaji wa tatu atafuta hesabu yake. Na kulikuwa kuna sehemu sita tunaangalia: hukumu za tajwid, idhhar, idgham, ikhfa, iqlab, ambazo Sheikh Alamin ameeleza ni muhimu kwa wazee wetu kuzijua sasa. Kisha tuliangalia mada, mambo ya kuvuta. Kisha tuliangalia na sauti, yule ambaye atasoma vizuri kama Sudais, kama Shuraim, kama Al-Mahir Muaijal. Na hapa ningependa kumpongeza dada yetu mmoja Maimuna Ali Liwali, aliweza kusoma kwa sauti nzuri hata kushinda kina baba, na yeye ndio wa kipekee alikuwa na maksi kubwa katika sauti. Katika 10 aliweza kuchukua maksi 9, sauti ya wazee ile mzuri sana. Mungu amjaze kila la kheri. Majaji hao walipokusanya kisabu tukaziweka pamoja, ndio hizi unaziona 280, 290 katika 300, ili tuweze kupata hesabu sawa. Na hapo nimefikia mwisho. Tutampisha ndugu yetu Aziz Madi, au wengine kabla ya kalima shukr, tutaweza kumpatia ndugu yetu Mr. Harun kwa firu maksum, yeye ana zawadi zake maalum kupitia washindani wa leo. Tafadhali mashkura maajura.
Masala ala al-habibi Muhammad.
Tafadhali.
Nyamazeni sauti.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ba'd. Hafla ya kupendeza, hafla mzuri, malengo mazuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atadumisha haya inshallah ya yaumul qiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake tukufu anasema, alaikum bishifai. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wama hiya ya Rasulullah? Akawaambia, alquran wal asal. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba zake, jilizamisheni, mujilazimishe na vipozo viwili. Kuna tofauti ya dawa na tofauti ya kipozo. Kipozo huwa imekusanya dawa na ina hadhi kubwa kuliko dawa, na mara nyingi kipozo inakuwa ni tiba ya nafsi na tiba ya roho, yaani uzito ambao uko katika nafsi au roho, hiyo ndio ukiondoka unakuwa na kipozo. Mtume anawaambia maswahaba, jilazimisheni na vipozo viwili ambayo kwamba vitaweza kuathiri nafsi zenu. Akawaambia cha kwanza ni Qur'an na ya pili ni asali. Kwa hivyo mambo ambayo kwamba tumeyaona hapa leo ni mambo ya kutia moyo, ni mambo mazuri, mambo ya kushajiisha, na bila kumsahau ndugu yetu Alibwana aliweza kuanzisha haya haya, ndio na wenzake nao kupata moyo kuweza kuwaleta mazuri kama ambapo kwamba alianzisha mwenzetu au ndugu yetu Alibwana. Mimi nitasema ya kwamba hii ni simu ya ghafula, hatukuyajua haya, na pengine kama tungeyajua haya, kama zawadi kama hizi, nasi pia tungeshiriki tukaingia kupambana, lakini tumeona kwamba pengine ni hapa na pale. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie kheri inshallah. Mwenyezi Mungu awape muwafaka, Mwenyezi Mungu awape mafungamano, awape moyo na kule kuendeleza mambo haya mazuri. Mimi kama nilivyosema ni Simba ghafula. Lao kama ningeyajua mapema au ningekuwa na taarifa hii, basi pengine ningetoa zawadi kama hizi ambazo kama wao wameleta au zaidi ya hizi, lakini kwa vile ni jambo la kwamba mmelipata jana na ndau nkavu, lakini kwa kile kichache ambacho kwa Mwenyezi Mungu alijalia, kila alishiriki katika masala haya ya Qur'an jana, mimi nitampatia shilingi 500. Wote washiriki, mwana wa kwanza, wa mwisho, wote, kila mmoja alishiriki aya akikoja chake hapa inshallah. Muhammad Hamza, Athmani, Muhammad Lali, Umari, kila mmoja alishiriki aya achukue 500 pamoja na kina mama inshallah.
Asalla ala alhabibi.
Mari.
Haya, kila mtu aje apokee inshallah. Ustadhi kama jina.
Omar Ali Ahmad Muhammad Lali Ali Barani Muhammad Hamza Abdallah Faruk Muhammad Usman Ali Muhammad Faruk Yusuf Saidi Hamza Muhammad Hafidh Othman
Wanawake
Upande wa dada zetu, ni 10, Asma 13, 13.
hapa 30.
Asma Faruk Kame, Zubeida Umar Mubarak. Haya, Asma Faruk Kame, Zubeida maarufu Zubeida Timaa, Ruqayya Said Ali, Maimuna Ali Wali, Mwanakashi Mzee, Fatima Faruk Kame, Mwanahaja Simao, Mwanaisha Umar Rajib, Ramla Muhammad Bashir, Fatima Baruk Muhammad, Ruwaida Muhammad Umar, Taslima Muhammad Kamau na Halima Mali Yakub. Lakini naomba unisaidie angalau hapa zawadi yangu wale ambao wamejibu suala hapa, mtoto wa Ustadh Muhammad Kubwa umejibu suala katika 119 ngapi? 20, 19 20. Na vile vile nifikishie kwa dada zetu ambao wameshirikiana na dada yetu pale kuna Omari na kuna mwenzake ambaye ameweza kutoka. Anachukua nafasi kumpatia ndugu yetu Aziz Mali aweze kutoa kalima shukr, alafu kuna zawadi maalum kwa mashehe wetu, walimu wetu walioko hapa nao. Hilo tuanze na zawadi ya mashehe wetu, mashehe wetu ambao wako nao. Tunaanza na ustadhi hapa Imam Said, Ustadhi Imam, Ustadhi Imam, baadaye vilevile Ustadhi Mustafa, Ustadhi Mustafa, Ustadhi Mustafa, Ustadhi Mustafa, alafu tunaye Ustadhi Muhammad Ali Ali, Ustadhi Muhammad Ali Ali, alafu vilevile tunaye Ustadhi na imamu wetu Sabana Mzee Sabana, vilevile hapa tunaye Wanakongo, tunaye Ustadhi Suleiman, Ustadhi wetu Hilali Abbas, Hilali Abbas, na Ustadhi Shehe na Ustadhi wetu Ali Ali. Na Ustadhi Abbas na hii ilikuwa ni zawadi ya Muhammad Kubwa, ikiwa mtoto ni Ahmad Ismail, tunaomba Sheikh Jamali aweze kukabidhi. Haya, sasa kwa kutoa kwa shukr, tumwachie ndugu wa aweze kufunga.
Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza au wa amani za salama shukrani kubwa tunaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila kwa sababu walimu wetu wakubwa ni wote za magonjwa wakiongozwa na ustadhi wetu Ustadh Ali kwa kuweza kuchukua fursa kama hii na kutupa moyo wa kuweza kulifanikisha jambo kama hili la kuwakamilisha watu wetu kama hawa wa kijiji chetu cha Ndau kwa kuikuza Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa elimu tuko hiyo ndio aje ngoja hafla malizike.
Kwa ikhlas yote na kwamba walioshiriki miongoni mwa wazee wetu, mama zetu na wamama zetu na wote muda wakati wetu kwa kuja kutoka wao kwa kuweza kulifanikisha jambo kama hili. Ni shukrani zote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri na atuwafikie na tuweze kulifanya tena mwakani na hiyo iweze kuendelea katika kila mwaka. Shukran wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kama hapa